Bwana asifiwe. Kwa inanigharimu niandae somo kwa ajili ya leo, niandae somo kwa ajili ya mabinti, wakati huo ndani ya mwili siko salama. Kutoa uhai wako kwa ajili ya wengine, hatua sehemu moja wapo ya kutoa uhai wako kwa ajili ya wengine. Amen. Kutoa uhai wako, eh? Mazingira sio salama, hayaruhusu, lakini inakustahili kwa ajili ya wengine. Yesu Kristo ni mfano tosha kwa ajili ya uhai wake aliotoa msalabani kudhihirisha pendo lake kwa ulimwengu. Amen. Amen. Kuna mahali kutoa uhai wako kwa ajili ya wengine. Mtu amekukosea yeye mwenyewe, lakini Mungu anakuambia msamehe, alafu mnunulie na zawadi. Eh. Haleluya. Haleluya. Kutoa uhai wako kwa ajili ya wengine. Kakukwaza yeye, kakukosea yeye, lakini Mungu anasema ninataka nijifunue kupitia wewe, nimwonyeshe ya kwamba mimi ni Mungu ambaye mimi ni wa upendo, mimi ninayevumilia kwenye sifa za upendo, uvumilie yote, ustahimili yote, hauhesabu mabaya. Mimi nataka nionekane wewe ni kiti changu, ninatenda kazi kupitia wewe, nataka umsamehe na ununue zawadi kwa ajili yake. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Tuko sawa, tunaenda sawa. Kutoa uhai wako kwa ajili ya wengine. Lakini tukasema kwa habari ya kwamba kupinga chochote, hapo ndipo ilipo shida ya Mkristo. Amina. Kupinga chochote ambacho kinataka kukuondolea ushirika wako na Mungu au kinataka kukutenga na Mungu ni namna ya kufunua upendo. Amen. Ni namna ya kufunua upendo, sio kusema kwamba kwa sababu amesema tutoe uhai basi huyu kijana anataka mimi twende kona. Si ni upendo tu. Amina. Amina. Bwana asifiwe. Na tukasema hapo, tukakutana na vipengele vitatu: kuna kuonya, kukaribia, kuonya, kukemea na kukaribia. Kwenye hivyo vipengele, kwenye kupinga chochote tulikutana na mambo matatu. Lazima tuonye, lazima tukemee, lazima tukaribie. Amen. Mambo matatu tulisema, tunaonya, tunakemea na tunakaribia. Tukatoa mfano tukasema kwenye kuonya, Yesu Kristo akatamka neno hili, nenda usitende dhambi tena. Amen. Amen. Yesu akaongea, anamweleza mtu, tunaona kwamba aliwaambia watu wengi, nenda usitende dhambi tena. Hata ukisoma kwenye Yohana mlango wa 5 kwanza ule mstari wa kwanza, amen. Kwanza ule mstari wa kwanza anakutana na yule mtu aliyekaa kwenye birika kwa miaka 38. Akamponya, alafu yeye akaondoka na yule mtu akujua ni nani. Alafu baadaye anakutana naye hekaluni. Bwana asifiwe. Kuna neno alimwambia kama hilo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Pale alikuwa anamuonya, ndugu yangu, kweli umepona, lakini angalia usitende dhambi tena. Alikuwa anamuonya. Tena kuna sehemu nyingine anasema lisije likakupata kubwa zaidi ya hili. Anaonya. Amina. Amina. Huko ni kuonya. Lakini kukemea. Bwana asifiwe. Kwenye eneo la kukemea ninatoa mifano hii, mistari sikuitoa, lakini najua ninyi wasomaji wa Biblia. Akasema, akamwambia Petro, rudi nyuma shetani, uyawaze yaliyo ya Mungu. Pale alikuwa anakemea. Rudi nyuma shetani, hauyawazi yaliyo ya Mungu. Alikuwa anakemea ile roho ndani ya Petro. Alikuwa mkemei Petro, alikuwa anakemea kitu kibaya alichokiona ndani ya Petro. Sasa Mkristo wa leo angesema, baba mchungaji kaniita mimi shetani, kaniita mimi hivi. Amen. Pale alikuwa anakemea. Na utaona sauti zinatofautiana kati ya kuonya na kukemea. Kwenye kuonya kunakuwa kama kuna kubembeleza fulani, lakini kwenye neno kukemea, wewe mwenyewe unajua unapokuwa kwenye ile kemeo. Sasa watu wanachanganya kemeo na karipio. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunapokuja kwenye kukaripia, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwenye kukaripia sio kukemea, mwana wa Mungu, ni kujitenga na kitu chochote ambacho kinataka kukufanya umwache Mungu wako. Unajitenga nacho au unajitenga naye kama ni mtu. Bwana asifiwe. Na nikasema Jumapili kwamba mara nyingi kwenye eneo la karipio, tukiangalia kwa karibu sana, Mungu mara nyingi wachungaji hata leo hawakaribii moja kwa moja. Tuliliona. Bwana asifiwe. Wanamwachia Roho Mtakatifu akaribie, kwa sababu hata utakapoangalia utaona tukisoma katika ile Matendo ya Mitume mlango wa 5, maana pale lile lilikuwa ni karibio. Mlango wa 5 ule mstari wa kwanza kwa habari ya Anania na Safira, moja kwa moja Petro hakukaribia kama kukaribia moja kwa moja. Yeye alichokifanya alimuuliza, imekuwaje umejipanga ndani ya moyo wako kumdanganya Roho Mtakatifu? Sasa yeye Roho Akatoka nyuma akaondoa roho ya Anania. Sio kama tunaenda sawa? Hakutamka neno lolote. Mliona Petro anasema kwamba utakufa, utazikwa, utafanyaje? Ah. Sijui kama tunaenda sawa. Mara nyingi karipio nimekuja kufuatilia, analitimiza Roho Mtakatifu yeye mwenyewe, na ndio maana unaona watumishi hata sasa, mtu anaweza akasimama akamweleza maneno maovu, akamweleza maneno ambayo tunasema ni maneno ya shombo, mchungaji anajifanya kama aoni, lakini kunyamaza kwake sio kuzuri, ni afadhali angetamka, kwa maana yeye anaipisha ghadhabu ya Mungu ipite, kwamba Roho Mtakatifu kwa kipimo chako, amen, ambaye alikaribia ikaonekana imekaribia. Ninakutana na Musa pale ambapo alichoka, akamwambia Mungu, na ijulikane kwamba umeniita, ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu ambaye umenipaka mafuta. Ninataka kitokee kifo ambacho sijawahi kuona. Kikitokea kifo ambacho tutachimba kaburi tukazika, nitasema hujanituma, lakini Mungu ukifunua ardhi ikawameza watu hawa, hakika nitajua na ulimwengu utajua umeniita. Ndo pale pale lile lilikuwa ni kemeo kutoka ndani ya kinywa cha mtumishi wa Mungu. Karibio. Bwana asifiwe. Tunaenda sawa? Kwa maana karibio sio zuri na aliji kiharaka. Nikasema Jumapili kwamba karibio ili lije linatanguliza zile hatua mbili za kwanza. Yeyote anayefikwa na karibio anakuwa ametangulia kuonywa, hakusikia, amekemewa, hakusikia. Amen. Na nikasema yawezekana katika hatua zile za kuonywa na kukemewa ikachukua Mungu akakuchukua hata miaka 10, 15. Maana Biblia inatuambia Mungu akasema, hebu niwaangalie. Wakazunguka jangwani kwa muda wa miaka 40, Mungu akisema niangalie kama watageuka. Sijui kama tunaenda sawa. Na neema tuliyo nayo sasa hivi ndio inayozeveza watu. Mtu anaona anaendelea na dhambi, anaonywa, anaendelea na dhambi, anakemewa hata kitu, anaendelea na dhambi, anasema kwani kuna shida gani? Mbona naishi, mbona sina tatizo lolote, familia yangu inazidi kustawi, kama ni kazi, kama ni biashara, niko vizuri, mashallah. Lakini kumbe kuna karibio litakapokuja. Alafu naomba nizungumze kitu uzuri mahali hapa hata kuwepo katika jina la Yesu, lakini ni wewe mwenyewe. Karibio, Mungu anapokuwa ameshaachilia karibio lake na kuhakikishia mkono haurudi nyuma. Ni sawasawa na wewe umeosha sufuria, umeshafanya hivi, mkono unarudi mara chache sana. Kama kuna mtu anapita hata ni mfalme atamwagikia tu. Kwa hiyo karibio linapokuja, haijalishi ni mchungaji, ni mtume, ni nabii, mwinjilisti, haijalishi ni askofu, haijalishi ni rais, litakupitia tu. Mithali Mungu amefika mahali akachoshwa na vile ulivyo. Karibio tuliona ni namna ya kufunua.